Ukiangalia kwa upande wa Yanga wameongoza kundi mbele ya Mazembe, Lille Monastir, lakini pia kwa upande Real Bamako pamoja na US Monastir. Ukiangalia kwa upande wa Rivers United wamemaliza nafasi ya pili kwenye kundi nyuma ya ASEC Mimosas kutoka Burkina Faso. Ni mchezo mgumu ambao kwa hatua ya makundi una tofauti zaidi na hatua ya mtoano. Ni mchezo ambao kwa upande wa Yanga wanahitaji ushindi zaidi au kutoruhusu magoli mengi ukiwa ugenini, lakini pia ni upande wa Rivers United ambao wana ubora mkubwa sana na wanahitaji alama kwenye uwanja wao nyumbani. Mechi 14 ambazo zimepita wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani ni Rivers United ambao wameshinda mechi 12, wametoa sare moja na kufungwa mechi moja kwenye michuano ya kimataifa wakiwa nyumbani. Mechi 14 wameshinda 12, wametoa sare moja na wamefungwa mechi moja. Walifungwa dhidi ya FAR Rabat. Kwa hiyo ni timu ambayo ina ubora mkubwa sana kwenye uwanja wao nyumbani. Enyimba kafungwa pale, Raja Casablanca kafungwa pale, kama nakumbuka vizuri Pyramids naye aliweza kufungwa pale. Kwa hiyo ni timu ambayo ina ubora mkubwa wakiwa nyumbani. Kwenye michuano hii wameonyesha kuna kitu wanaweza wakafanya zaidi, hasa wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani. Ni timu ambayo haina umiliki mkubwa wa mpira, ila wana matumizi mazuri ya nafasi ambazo wanazitengeneza kwenye on target mbili au tatu ambazo wanaweza wakatengeneza, basi kuna asilimia moja ya wao, kuna asilimia wao kufunga goli moja. Unaona ni timu ambayo inaweza ikampa challenge Yanga hasa kwenye uwanja wao nyumbani na rekodi walionayo.
Yanga ametoka kupoteza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Je, kimchezo hii inawajengaje confidence Yanga kuingia katika mchezo wa leo?
Ni mchezo ambao umepita wa ligi kuu. Yanga anaongoza akiwa na tofauti ya alama 5 nyuma ya Simba 68-63. Ni mchezo ambao sidhani kwa kiasi kikubwa kama unaweza ukawa umeondoa kwenye confidence ya mchuano ya mechi ya leo dhidi ya Rivers United kwenye CAF Confederation Cup. Ni mchezo mgumu ambao Yanga wanahitaji zaidi ushindi, na pressure ambayo ipo sidhani kama inaweza ikawa kubwa zaidi, ni pressure ya mchezo wenyewe tu, namna gani ambavyo wanaweza kupata matokeo ugenini, lakini kwa kuzingatia kwamba mchezo wa dabi wamepoteza, sidhani kwa kiasi kikubwa kama inaweza ikawaondoa zaidi kwenye mchezo wa leo, kwa sababu kwenye ligi wanaongoza na bado wana nafasi ya kufanya vizuri kwenye michezo minne iliyosalia.
Ni mchezo wa robo finali. Kikubwa zaidi magoli yanaangaliwa ili kuweza kuendelea mbele. Je, tutegemee nini kwa mchezo wa leo? Kwa sababu kila timu itakuwa inapenda kushinda.
Yanga wamekuwa wakimiliki mpira zaidi wakiwa ugenini. Ukiangalia mechi dhidi ya Mazembe umiliki wa mpira ulikuwa 50-50. Ukiangalia mechi dhidi ya US Monastir waliweza kufanya vizuri zaidi kwenye umiliki wa mpira, lakini pia mechi dhidi ya Real Bamako waliweza kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa kwenye mchezo ule. Kwa hiyo ni Yanga ambayo naona wanaweza wakafanya kitu wakiwa ugenini, ukizingatia michezo ambayo wamecheza ugenini kwa msimu huu wamepata alama 4. Walipata ushindi dhidi ya TP Mazembe, wakapata sare pia dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo ni mechi ambazo Yanga wanaweza kufanya kitu na ni mchezo mgumu ambao Rivers tutegemea wakimpa challenge Yanga, japokuwa Yanga nao ugenini kwa msimu huu wameonekana kufanya vizuri.
Katika timu zote mbili, wachezaji wapi ambao ni wa kuchungwa zaidi ili mambo yaweze kukaa sawa pale uwanjani?
Kuna Akwa mshambuliaji ambaye ana goli 4 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri kwa hivi sasa ndani ya Rivers United, lakini pia kuna Emmanuel Dulu ambaye ni mmoja kati ya midfield ambao wana uwezo mkubwa na wameonyesha kiwango bora ndani ya Rivers United, lakini pia national team ya Ghana amekuwa akipata national team ya Nigeria amepata nafasi kwa baadhi ya michezo. Ni mmoja kati ya vijana ambao wana talent kubwa, mmoja kati ya wachezaji ambao wana tackling nyingi zaidi na ambazo zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo unaona ni Yanga ambayo inaenda kucheza na timu ambayo ina mchezaji mmoja mmoja mwenye performance nzuri zaidi. Kwa Yanga wana Jezi Ducapel Moloko mwenye assist 2, lakini pia wana Kennedy Musonda ambaye ana goli 2 pamoja na Fiston Mayele mwenye goli 3. Mudathir Yahya mmoja kati ya wachezaji wenye tackling nyingi zaidi zilizofanikiwa, Mudathir Yahya yumo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye michuano hii ya kimataifa ameonekana kuwa na kiwango bora. Rivers United wanatakiwa kuwa makini na wachezaji hao ndani ya kikosi cha Yanga.
Upande upi Yanga inatakiwa kuwa bora zaidi ukizingatia Rivers United amekuwa ni watu wenye mwendelezo mzuri?
Mechi kama hizi za mtoano unahitaji kuwa bora zaidi kwenye boksi lako, lakini pia boksi la mpinzani wako, kwa maana kwenye maboksi mawili, eneo la kujilinda na eneo la kushambulia. Ni Yanga ambayo inahitaji kuwa bora zaidi kwenye kuzuia na kuficha hatari nyingi ambazo zinaweza zikaletwa na Rivers United. Lakini kwa upande wa eneo la mbele kina Fiston Mayele, Kennedy Musonda, Jezidu Kapeli Moloko ni boksi lao ambalo wanatakiwa kutumia nafasi na kufunga magoli.
Mshabiki ni mchezaji pia katika uwanja. Yanga wanaelekea ugenini na leo watakuwa ugenini wakiwa wanapiga mechi hiyo, na hakuna mashabiki wengi ambao watawapa hamasa. Hii inaleta madhara gani kwa klabu ya Yanga?
Yes, madhara ni makubwa hasa unapoenda kwenye mechi kama hizi za ugenini, lakini naona Yanga wamekwisha cheza mechi hizi za ugenini kwa msimu huu. Wameenda kucheza pale Lubumbashi bila mashabiki wao, wameenda kucheza na Monastiri bila mashabiki wao, Real Bamako bila mashabiki wao, na walipata alama wakiwa ugenini kwenye mechi tatu, kwa maana ya alama 9 walipata alama 4. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao Yanga pia kama hujajipanga vizuri hata bila mashabiki unaweza ukafungwa. Yaani kama umejaza uwanja kwako na unaweza ukafungiwa kwako. Hii imeonekana kwenye baadhi ya michezo mikubwa tu barani Afrika. Kwa hiyo ni Yanga ambayo wanatakiwa kufocus zaidi na uwanjani na kuangalia namna gani ambavyo dakika 90 watazitumia vizuri wakiwa ugenini kabla ya kurejea nyumbani. Hili swala la mashabiki ni jambo lingine zaidi.
Kwa kumalizia kabisa, kipi kifanyike na wachezaji wote wa timu ya Yanga wakiwa uwanjani?
Huu ni mwaka wenu wa kuandika historia. Huu ni mwaka wenu wa kuweza kuipeleka Yanga zaidi mbali. Ni mchezo ambao Yanga wanahitaji kuwa na utulivu zaidi kwenye matumizi ya nafasi. Wachezaji wa Yanga kitu ambacho wanahitaji kwa sasa ni kuandika historia tu. Uwekezaji ndani ya klabu yao unaanza kuonekana na kuzaa matunda, robo finali kwa sasa hivi, lakini pia wanaitafuta nusu finali. Kwa hiyo ni mchezo ambao wachezaji wenyewe wanatakiwa kuangalia namna gani wanaweza wakaacha alama ndani ya klabu ya Yanga na kuibeba nembo ya Yanga kimataifa zaidi. Ni mchezo ambao wachezaji wanatakiwa kujitoa zaidi. Kwa mimi ningekuwa ningepata nafasi ya kuongea na wachezaji, basi nikuambia mnatakiwa mkajitoe. Nyie ni watu ambao mmechaguliwa kwenda kuandika alama ndani ya klabu ya Yanga. Nembo ya Yanga inawategemea nyie, na nyie ndio wa kwenda kuibeba nembo ya Yanga.